Barani Afrika, basi inabidi watu wote waelewe kwamba Young Africans ni kubwa kuliko wao wanavyovijua vilabu vyao. Moja kati ya taasisi kubwa ambayo una uwezo wa kwenda kuwekeza hela yako ikaonekana thamani yake na ukaiona thamani ile ambacho kitu chako unataka kifanyike. Hawa jamaa wanaitwa Haya. Hawakufanya makosa kuja kuweka hela zao Young Africans ndani ya mechi 6 kwenye mashindano ya kimataifa. Angalia leo, yani ni jambo dogo tu la haraka haraka kwamba tuweke pale mechi 6 1.5 bilioni tuone mwitikio. Mwitikio ni mkubwa mpaka umekuwa umepitiliza sasa. Watu wanazihitaji jezi, jezi zimekuwa chache, bei inauzwa 50,000, watu waliona ni bei kubwa, lakini angalia wananchi mpaka wengine wanauziwa nje kwa shilingi 100,000, 150,000, na bado watu wanalipa wanaondoka nazo. Kwa hiyo unapotaka kufanya brandi yako kwenye nchi hii, hakuna sehemu ambayo ni salama zaidi kama Young Africans, ambapo ndio utapata marriage kubwa ya kuzungumzwa. Leo itazungumzwa Afrika nzima kwamba kuna kampuni inaitwa Haya inauza vifaa vya umeme, vifaa vya kielektroniki vinapatikana kupitia brandi ya Young Africa, kama ambavyo GSM amepata marriage kubwa na Haya atapata marriage kubwa kama ambavyo SportPesa amepata.
Sawa. Juzi bana kwenye mkutano mambo yalikuwa mengi sana. Agenda kubwa ilikuwa ni kumfunga Young Africans. Viongozi kila mtu anasema anataka kumfunga Yanga. Wananchi mnaendelea kutamba na uzi mpya ambao mtaanza kuvaa licha ya wananchi mashabiki mshaanza kuzoea, lakini kumsoma Musonda mgongoni akiwa na uzi ambao una mdhamini mpya wa 1.5 bilioni ni tarehe 12 tena ugenini.
Kwanza nikwambie kitu kimoja. Moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa navisubiria kwa hamu ni hatua ya makundi ya Champions League, kwa sababu mimi naamini kwa kikosi tulichonacho tuna uwezo wa kufanya makubwa sana ya CAF Champions League. Hawa jamaa wameweka mkataba 1.5 bilioni kwa mechi 6 tu za makundi. Baada ya hapo tutakapofuzu kwenda hatua inayofuatia, ina maana tutaingia mkataba mwingine na hawa jamaa ambao nao utakuwa na thamani hiyo ya 1.5 au utakuwa na ongezeko, kwa sababu mashindano ya nusu ya robo kwenda nusu ni mashindano ambayo yatafuatiliwa na watu wengi zaidi. Kwa hiyo wataongeza mkataba. Watakapokuwa wameongeza mkataba, basi ina maana Yanga tutakuwa tunaingiza hela nyingi zaidi kuliko klabu yoyote. Jiulize, siku ile Stephane Aziz Ki Magician anapiga goli kule Tunisia, tuliingiziwa shilingi ngapi? Milioni 600. Plus hii 1.5 unapata kama bilioni mbili, bilioni mbili na nukta mbili. Usitupunguzie hela.
Sasa 600 kwa 500.
Jumlisha sasa. Na bado Stephane Aziz Ki alipopiga chuma watu wameongeza mizigo. Kwa hiyo sisi tuna mihela kibao kupitia lile goli la Stephane Aziz Ki.
Wakati tena.
Unasajili mchezaji wa hela nyingi, anakuingizia hela nyingi zaidi. So unasajili mchezaji wa hela kidogo, hata hiyo hela kidogo yenyewe upati. Saa hizi mijezi imedoda pale. Sunderland the only one sijui imedoda, jezi zimedoda kule kwa vunja bei. Mijezi ile haiuziki. Jezi hata kama unanunua kwenda kupigia tambara deki, ngoma nyumba ikauke, hasa jezi ya aina gani? Hata kuvutia tambara halifai. Imekuwa kama kuvutia miguu tu, michanga kama unataka kuvutia miguu unavutia miguu. Jezi zenye thamani ya Afrika sasa hivi, hii ni jezi ya pili kwa thamani baada ya ile jezi ya National Ahli. Na nakwambia brother, sisi tunaelekea kule ambako Manchester United walipo. Mimi nimenunua jezi ya Manchester United ya msimu huu. Sawa? Ile jezi inauzwa 260,000. 260,000. Hii jezi tumenunua 50,000 na kuna watu wananunua laki.
Good good. Mambo ni mazuri mazuri sana. E bwana, kama kawaida unavyoona tunaendelea kujimwayamwaya, tunaendelea kuneemeka, tunaendelea kupendeza. Unaambiwa jezi ya Yanga ukiweka na suti pale watoto wanataka jezi. Wanachukua jezi ya Yanga.
Kiberebere, hizi zinataka kufahamu hizi jezi zote ni za kwako au unazipeleka wapi?
Nina wapendwa wangu.
Ndio.
Nina wapendwa wangu, wengine wako Marekani huko. Wameagiza mpaka nikamwambia jamani, jezi ya Yanga 50,000, wakaniambia tatizo sio bei ya jezi, inafikaje? Yaani watu wanawaza inafikaje, sio kwamba bei ya jezi. Ndio uone kwamba kiasi gani Young Africans jinsi tunavyothamini kilicho chetu. Unaona, na hii itaendelea. Tulishaweka rekodi, tunaweka rekodi na tutaendelea kuweka rekodi kwa mashabiki wa mpira ndani na East Africa, sijui nini kati wapi huko. Sisi ndio tutakao kuwa tunaongoza kwa kuvaa jezi za klabu yetu. Ukiangalia hii ni jezi ya shirikisho, kombe la shirikisho. Kwa kama kombe la shirikisho tu tumeingia tayari, klabu yetu imeongeza pato la 1 billion point 5, yani bilioni 1 na nusu. Hapo umeingia tu group stage ya shirikisho. Hiyo ni hela tu ya klabu kama klabu imeingiza pato na bado ya shirikisho kama shirikisho. Kwa hiyo ukiangalia ina maana bado timu yetu inaendelea kujiimarisha kiuchumi, tunaendelea kuwa na nguvu ya kiuchumi, ambapo wale wenzetu wale pembeni pembeni wataendelea kusota sana, wataendelea kuteseka sana. Kwanza mimi naona kama kwa nini niongee afu nisivae hata moja jamani, na mimi niwe kwenye uniu.
Na mimi mwenyewe nataka nikuulize, maana tunaona wengine wamenunua wamevaa hapo hapo, lakini wewe bado nakuona na ile.
Sasa mimi si unaona kijasho kinavyotiririka hapa, jasho inatiririka.
Bado ukaoge.
Nilikuwa pale ndio nilikuwa nahakikisha kwamba nipate. Ngoja sasa na mimi utinge uzi hapa afu tuendelee. Hilo
Bwana Kigelegele ameamua sasa kuvaa kabisa, amevumilia yeye, ameshindwa, ameona wenzake wamependeza, kijani, blue, dark blue, lakini na njano, ameamua kuvaa kabisa. Ngoja tuone sasa, tie uzi tuone umemkaa ama amepotea. Bana wewe utaki ule ambao watu wanaopenda zaidi au unapenda huo?
jezi zote za Yanga ni nzuri, alafu ukiangalia hata ubora wake. Ngoja niangalie, sio nikavaa kubwa zaidi.
Ehe.
Sasa I'm going to the put the Marekani there. Our somebody of the where is this yeah.
Hamna size yako.
Wewe tulia, sote kubwa ni tulia, kubwa wapi?
Kigelegele hamna size yako bana.
Tulia, nani kasema?
Haya, una force bana, sio karibu, una force.
Wewe kelele bwana.
Oh.
Kelele bwana. Ah.
Ukapiga kama haya.
Tunatoa kwenye maganda yake bwana. Mtangazaji anatamani. Ah, nitoe hii ya zamani. Let me
Zamani. Piga kwa juu bana. Ah, unatoa, utaki mambo mengi.
mambo mengi ya nini? Ah?
Mambo haya.
Mambo.
Kigelegele bana, jezi zote za kwake, anakuambia na rafiki zake, Marekani nini? Tulie. Marekani nini? Kumekucha bana.
Mambo hayo. Ah, oya hizi jezi wanavaa watu wachezaji wa matimu ya mbalimbali kule. Spain, sijui Uingereza, huko PSG, sijui
Namna hiyo. Kwa nini umechagua kuvaa sasa hii ya kijani?
Sasa umeshaambiwa rangi ya kijani ni mimea sijui na nini na nini, atize maarifa ya jamii hujasoma. Kwa hiyo sisi hapa tunakuwa tunaita ile hali ya hewa nzuri, mazingira, jinsi tunaendelea kusisitiza kutunza mazingira kwa ajili ya kuleta mvua. Ukileta mvua, mvua ikija tutapata kilimo, tutalima, tutashiba. Umeona kama hivyo unavyoona, yani uzi ukivaa cuff.
Nembo hiyo ya CAF.
You know, you see this is a cuff. Kwa hiyo mimi nilichowaambia kwamba tulikuwa tu
Bana ngoja. Hapo hapo. Kigelegele ulimisi kweli kukaa hapa huyu?
Sio kumisi. Issue sio kumisi, issue ni mipangilio.
Ehe.
Kwa hiyo tulikuwa tunajipanga na tayari tumeshakaa pale tulipokuwa tunapataka. Kilichofuata sasa ni muendelezo. Kwa hiyo sisi kwa kweli tuna enjoy. Na mimi ni miongoni mwa mashabiki ambao wanajivunia kuisupport Young Africans baada ya kuwa karibu na kuona mafanikio ambayo tunaendelea kuyapata Young Africans, tofauti na matokeo ya timu yangu inayoendelea kuwa inayavuna uwanjani. Bado unaangalia tupo katika mashindano makubwa sasa hivi ya klabu bingwa ambao ni shirikisho, lakini yote si mashindano ya kimataifa. Yaani hapa issue kinachotofautia hapa ni kwamba kuna kimataifa ni kimataifa, iwe shirikisho au kule wanakosema wale kina Doto waliko. Kwa hiyo mimi yote kwa yote, ukinuna uwe na sababu. Young Africans ndio kama hivi tunakuwa na vitu vizuri kama hivi. Haya, unakaribishwa tu. Uzuri ukiangalia hivyo, jiulize wasanii wote wakubwa wa nje na ndani ya nchi wapo Young Africans. When you go at the Diamond Platnumz, it is Young Africans. When you go at the it is Young Africans. When you go at the it is Young Africans. When you go at the Badi Mario huyo Young Africans. Wewe nani? Kwa karibuni sana Young Africans, tuendelee kuenjoy, tunapata vitu bora kabisa kama hivi unavyoniona. Kigelegele tayari shine at the mtoto mdogo yake mine pio hiyo, mtoto mdogo yake mine pio hiyo. Hiyo michezo naicheza madunduka, Yanga tushaimaliza, hawezi kucheza na sisi yoyo.
Yanga yetu pila pasi Barcelona mnaijua, kwetu mpati nafasi hata pointi kuichukua. Na waambie ni makapi kapi, Yanga ni watoto wakishua mama, na undo mwaka wa kisasi, Yanga yetu kuinyanyua. Tumwombe Mola Yanga yetu ishike kasi, tucheze mpira nzeto tambe na mabasi ya kuazima.
Bana song.
You ask the color of charcoal. Yanga mkani nyeusi kaka.
Nana kikapu kwenye chorus anatamba.
Akikaa uzuri wasanii wakubwa wote wameshaniomba collab. Diamond kaniomba, Alikiba ameniomba, Yao Yao, Mtoto Badi, kwa hiyo jiandaeni. So what is it now is say?
Anakwambia sasa itakuwaje? Mechi ya kwanza unaanza kule Tunisia kimataifa.
Nyota njema onekana asubuhi. Haya ni maandalizi. Haya ni maandalizi. Unaambiwa nyota njema huonekana asubuhi, na sisi ndio kama hivi unavyoona saizi mapema kabisa tumesha, kwa kuwa hiki tulikuwa tunakihitaji. Unaona kabisa tumeshaanza maandalizi tayari, tumeshapata uzi wa kushiriki katika wa kuvaa katika mashindano yale. Sio kwamba eti wewe haya unacheza ligi kuu jezi ile ile, unavaa unacheza sijui mashindano ya kimataifa jezi ile ile. Kwa mimi nikwambie hapa, mimi ninachowaomba wachezaji wetu na waomba na wadhamini wetu pia, ninaombea wachezaji wawe na afya njema na kutambua mapenzi haya ni tunayoyaonyesha mashabiki ni nini tunakihitaji, na kutokana na ubora wa quality ya wachezaji wetu na imani tutafika mbali. Hakuna timu ambayo saa ushindani utakuwepo, ila ushindi utakuja kwa Young Africans kutokana na kikosi tulichonacho kina Mama Doumbia, uje Romalisa, uje Digitiana.
Alafu tumalize na hili hapa. Juzi kwenye uchaguzi wa Simba mambo yalikuwa mengi. Agenda kuu ni kumfunga Yanga, lakini pia Manzoki akasema mlitegemea siku moja atavaa jezi zenye manyoka nyoka ama timu na jezi zenye manyoka nyoka. Hem, tuambie hii.
Manyoka nyoka sasa ameogopa yule. Nyoka unafikiri nyoka anang'ata hivi? Nyoka anagonga na kichwa. Kwa hiyo yule kaogopa kugongwa na nyoka. Kwa hiyo mimi shughuli hatari ya nyoka anajua. Na ndio maana amekaa pale anawaza, anaogopa. Ila mimi nimwambie, ukiona mtu anaongea ni ile katika hali ya kujibebisha. Unaona? Hali ya kujibebisha. Sio kila anayekukataa anamaanisha kupendi. Mwingine anakukataa vile anaongea yale maneno makali, lakini anakuwa katika hali ya kukuseti. Sasa sisi tumwambie tu, sisi kama Young Africans, sisi hakuna mchezaji kwanza yoyote ambaye akitakiwa Young Africans anaweza kaacha kuja. Kila mchezaji anatamani kuchezea Young Africans kutokana na ubora wake, management yake, quality ya wachezaji wengi tulionao. Kila mmoja anatamani acheze na wenzake. Kwa hiyo mimi nikwambie tu kwamba Manzoki yeye pale aliongea kama kaongea kishabiki, kama kaongea kiupenzi, ila mimi niwaambie tu ya kwamba wao wakae kuwaza kuifunga Yanga. Sisi tunawaza kupata maendeleo kutoka hapa tulipo mpaka huko tunakokwenda. So ulipo itakiwa uendelee kuwepo, itakiwa ulipo upige hatua kwenda mbele mbele zaidi. Hivyo.
Shukrani sana.